Uchumi kwetu na uchangiaji pia.
Shalom Tanzania, Bwana asifiwe. Karibu sana kwenye kipindi hiki maalum, nami nakutakia siku njema ya Pasaka. Mimi ni Julius Msagati, lakini siku ya leo nimeona ni jambo jema sana kama tutazungumza na uongozi wa kanisa la FPCT Tanzania, na hapa niko na makamu askofu mkuu wa kanisa la FPCT Tanzania Elias Simon, na hapa tutazungumza mawili matatu basi kuhusiana na siku ya leo kwanza, na mengi mengine mengi sana yatajiri katika mazungumzo haya. Usitoke hapo, endelea kuangalia mahojiano haya ujue nini ambacho kinajiri. Ya mtumishi, Bwana asifiwe.
Amina.
Nadhani distance inatosha kabisa kuweza kuzingatia kanuni za wataalamu wa afya. Tungependa kwanza kufahamu kutoka kwako, mkiwa kama viongozi wa kanisa, mna neno gani ambalo mngependa kuweza kuzungumza na Watanzania kama tahadhari dhidi ya ugonjwa hatari wa Corona?
Kwanza kabisa niseme shalomu wa Tanzania wote na heri ya Pasaka kwa kila mtu anayenitazama. Ninamshukuru Mungu ambaye amenijalia neema ya kuwepo hapa katika jiji la Tanga sikukuu ya Pasaka. Ujumbe wangu kwa Watanzania wote ambao tumeadhimisha Pasaka leo ni kuendelea kuwa wasikivu na wafuatiliaji wa karibu wa taarifa ambazo zinatolewa na serikali yetu tukufu kwa ajili ya janga hili tulilonalo ambalo ni la kidunia, kuhakikisha kwamba tunakuwa watu wa kupokea maelekezo yanayotolewa na kuzingatia kanuni zifaazo kutufanya tubakie salama.
Askofu, leo ni siku ya Pasaka. Waumini wa dini ya Kikristo wanaungana na waumini wengine kutoka Tanzania na nje ya Tanzania kusherehekea siku ya ukombozi. Nini neno lako basi pia kuwakumbusha kuchukua tahadhari katika swala zima la mikusanyiko hapa?
Swala lazima la mikusanyiko ninataka kulizungumzia kwamba tunashukuru sana watumishi wa Wizara ya Afya kwa jinsi ambavyo kuanza na waziri mwenyewe jinsi alivyotoa maelekezo siku mbili kabla ya sikukuu hii ya Jumapili ambayo tunaadhimisha kilele cha ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba maelekezo hayo yaliyotolewa tumeyazingatia sana, na mimi naendelea kusisitiza kwamba ni vizuri tukaondoa ile sura ya kufanya jambo hili kama ni la kawaida. Hata unapewa maelekezo ya kitaalamu bado unaleta hoja na ubishi, jambo ambalo ni hatari. Hii ni hatari tayari, tunahitaji kuchukua tahadhari, na hata tunapoendelea kusherehekea watu wakae kwenye tahadhari, maana kuondoka kwenye tahadhari maana yake tatizo limekwisha. Lakini kama tatizo bado lipo, tunapaswa kudumu kwenye tahadhari mpaka tuhakikishe tunashinda na kuvuka changamoto hii ambayo imeinamisha nyuso za wana wa dunia yote kwa huzuni. Lakini matarajio yetu ni kwamba tunapozingatia maelekezo, hakika tutatoka kwa nyuso za amani na furaha, maana tutakuwa salama na tutatoka kwenye shida hii kwa kadri ya yale maelekezo yanayotolewa tukiyazingatia.
Sawa sawa. Nikushukuru sana Askofu.
Asante sana kwa kunipa nafasi hii ya kuzungumza na Watanzania wenzangu katika kipindi hiki. Mungu akubariki sana.
Shukrani sana.
Aya, asante.
Misheni, uinjilisti, uadilifu, uaminifu, uwajibikaji, uwajibishwaji.